Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello, my good people, my KFD family. As usual, tusema tunaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na one of the best striker, top striker. Jiintroduce hata watu wakujue.
Watu wananijua jamani.
Hmm?
Jentrix Shikangwa Milimu.
Mlio.
Milimu.
Simba Queens. Baadaye tulikuwa na Jentrix kwa show akisema journey yake ya football, though ilikuwa so short. Ilikuwa ile time ya CHAN. Akatuambia kuna big transfer to it, tungoje. Kidogo hivi na kuona uko Simba. What happened?
Timu nilitafutiwa ilikuwa ni sign Januari. Nisingekaa hiyo muda wote mpaka Januari nikingoja. So ilibidi ni renew Simba for one year.
Ulituambia always Simba ni home.
Yeah.
Eh?
Waliniachia nafasi yangu ilikuwa bado ipo kwa sababu ilikuwa wasaini mtu. Huyo mtu kabidi wamemtoa kwa list nikarudishwa.
Karudishwa. Yaani Simba iko desperate hiyo design. Yaani mpaka wa make choice ya
Hamna. Hamna, labda mtu mwenye alikuwa analetwa hawajamuona. Mimi nimekuwa pale.
Lakini you deserve. You deserve kwa hapo. Ndio? Season imekuwaje?
Imekuwa ngumu, sio rahisi.
Unaona ukipiga mabao.
Imekuwa ile ni ya kutafuta si rahisi. Sababu kila mtu alikuwa anataka na kila timu ikicheza na Simba hawataki Simba iwafunge hata kama ni timu ndogo. So kwa sababu Simba iko na watu wa nje wengi, so pale ndani hawataki wafungwe.
Okay.
Ndio maana mechi zimekuwa ngumu. Ulikuwa unaona, oh, tumeshinda dakika za mwisho, dakika sijui za 90 sijui nini ndio tumeshinda. Haikuwa rahisi, tulikuwa tuna fight mpaka mwisho.
Lakini unajua ukitaja Jentrix in Kenya literally sahi in Tanzania, so kila mtu anakuja tu kuscore. Season iko ngumu iko rahisi, you have to score. Okay.
Mimi mwenyewe vile najieka, mimi ni striker. So mimi natamani kuwa top scorer. Hata kama anakuwa second top scorer, but mimi natamani nikuwe yani kwa list nikuwe nimefunga bao.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo tu. Before uende Simba, the time tukiwa interview kuniambia uko na transfer ya kwenda. So wewe kurudi Simba haikuwa kama kuwa discouraged na hiyo deal yako imeenda through, you have to go back to Simba.
Hamna. Kwa sababu si nilikuwa nishajua Simba ni nyumbani pale, ukirudi unakaribishwa tu. Na si penye usema ulitoka na kama umekosana na mtu, hapana. Nilitoka na njia mzuri nikarudi na njia mzuri. Ndio maana nilikaribishwa vizuri.
Okay. Hii ni kitu gani hatujui kuhusu Simba?
Simba ni timu kubwa na ni timu bora sana Afrika.
Okay. Okay.
Na ni timu inalipa wachezaji.
So Jentrix Mayada wewe anasema kuna timu hazilipi wachezaji.
Kuna timu zingine hazilipi.
TZ?
Okay. Hata kama inalipa ilipi pesa mingi. Yaani tuseme kuna mahali pa 500,000, 200,000, laki.
Okay.
So unaona?
Za Kenya ama TZ?
Tanzania, Kenya gani?
Tuongeleshe Kenya pia. Kusema 500,000 pesa half a million.
500,000 ni kama 25K ya Kenya.
Oh, kuna timu zinalipa hivyo.
Kuna zenye 200,000 maybe 10K, inalingana.
Kenya.
Inalingana na timu huko.
Lakini sasa uko Simba.
Simba inajaribu.
The lowest.
Haijaiangusha.
The lowest analipa shilingi ngapi?
Siwezi jua lakini wanalipa. Siwezi jua lakini wanalipa.
Niliona dabi ya Simba na Yanga ni kubwa sana kwa kama vile Kariakoo derby.
Kama maboi. Ndio unaona watu wanajaa game tukicheza na Yanga, unaona watu wanajaa sana.
Maboy.
Chuki ya maboi ndio chuki ya mademu. Hiyo ndio iko huko.
Experience yako hii derby, maana the last derby ulipiga bao.
Inakuanga ngumu kwa sababu kila mtu amekuja na utaka. So kwa sababu mtu anajua David anataka kushinda, huyu anataka kushinda Simba, huyu Simba anataka kushinda Yanga, Simba haitaki Yanga iwafunge, Yanga haitaki Simba iwashinde. But sisi Yanga naye tumewaoa. Lazima tuwapige. Tumewaoa.
Okay. Kwa hivyo Yanga siku zote mnawafunga.
Maybe tu ile ya Cup tulicheza walitufunga dakika za mwisho.
Okay.
Na sijui kama maybe kama sijaingia Simba labda wamai wafunga, mimi sijui.
Lakini ukiwa Simba mostly game kicheza mmewafunga.
Mechi zote Mechi zote tumeshinda.
Okay. Inakuwa how motivated ukifunga Yanga?
Nafurahianga sana. Unajua Yanga ni timu kubwa.
Unajua sasa ukikuja huku Kenya, ukiangalia rival yetu sana Kenya ni Mashemeji Derby. Ambayo sasa sisi kama FC tukishafunga Gor Mahia tumeshinda ligi. Eh?
Nyinyi mnaonanga
Ah, tushashinda. Is that pressure pia kwa hiyo nini hizo ligi za TZ?
Pressure iko. Ukishinda Yanga unaona umeshinda, lakini hizi timu zinatoka huku nyuma zinakuja kama zimewaka. Hazitaki Simba ama Yanga ama timu fulani washinde. Hazitaki. Hata kama mtawashinda, hawataki mwashinde mabao mingi.
Hazitaki.
Hata mkiwashinda wanapunguza.
Okay. Wako radhi wafungwa na hizo timu zingine na hii Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Okay.
Unaona sijui nani Bunda na Alliance, maybe Bunda imeshinda Alliance maybe bao 5. Sisi tukikutana na hii Alliance, hata hiyo moja ndio upate. Ha! Utakuwa umefanya kazi.
Ah, lakini mimi I understand maybe your players wanataka pia wapate chance ya kucheza Simba na wapate chance pia ya kucheza Yanga. So inakuwa platform pia kuonyesha.
Wanataka kujionyesha pia wanaweza cheza timu kubwa.
Okay.
Sisi tu wenye wa nje peke yao, wanaweza chukuliwa pia pale ndani. Ndio maana unaona wanajituma.
Okay. Kwa mtandao unaona unapata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa TZ. Na unajua sasa TZ na Kenya we are just brothers, tunaongea lugha same na nini. Yale mapokezi ya mashabiki na kuencourage aje?
Ukiingia Simba tu ujue ushapata mashabiki wote wa Simba. Na hiyo ndio ina encourage kila mtu. Na ukifanya vizuri wanakufuata wengi. Hata ukifanya vibaya watakuja kukuongelesha. Si kama Kenya mtu anataka kutusi, we mpira imeisha, rudi nyumbani, sijui nini. Kule huwezi pata mtu anakuambia hivyo.
Okay.
Huwezi. Hata sasa hiyo time uko chini ndio unaona wanakusupport, wanakuletea paka pesa.
Okay. Hivyo after game unaokota.
Maokoto unatembea hivi ukiokota.
Okay. Motivation ya fans iko juu.
Motivation ya fans inakuanga juu sana. Hata kama tuta lose game, huwezi sikia wakitusi wachezaji.
Okay.
Watasema tu maybe coach change kitu fulani, nini nini. Next game ukija kushinda ile kitu walikuwa wanaongelea washa.
Sasa hiyo ndio nature ya mashabiki. Unajua mashabiki always wanataka win. Ukipiga win wako na wewe, ukilose wanakusahau sasa, wanaanza kukuponda.
Wako sawa. Lazima. Lakini Tanzania wako bora kidogo kuliko Kenya. Kenya mtu atakuchamba wewe.
Experience gani umepata Kenya yenye iliku discourage na ukiwa TZ unakuwa motivated?
Hizi mambo tu na mashabiki, mimi hata ningekuwa na roho ndogo kama ile sijui naenda mtandaoni nasoma messages na hata ningekuwa nishaacha mpira. Lakini hizo vitu zenye wanachati wakicomment ndio zinanimotivate sana, nafanya vizuri.
Okay. Hizo negativity.
Hizo ndo napenda.
Okay. Before ukuje kwa sasa sugu, at least sasa ukiona hizo comment wewe haziku affect tena, kwa ni comment gani wewe iliku affect kwa mentality, eh? Either in Kenya ama Tanzania?
Ziko tu nyingi, zingine siwezi kumbuka. Ziko tu nyingi.
Okay. So ni ilikuja ikakufanya kwa strong hivyo sasa wewe sasa babuli is not a matter anymore.
Ukifuatilia mambo na mtandaoni utakufa bure. Wewe fanya kitu yenye unajua. Hamna, kila siku si Sunday. Huwezi amka leo uko vizuri, kesho utaamka uko vibaya. So inalingana tu vile wewe mwenyewe unajiweka. Hiyo comment nimeiona. Hiyo comment nimeiona. Nitaiwakia aje?
Mimi naona Tanzania, media za Tanzania sana ziko zinaangazia sana sports. Eh? As in, kila siku mi nikiingia mtandao nahojiwa, ushaona? Yaani hizi media zinachangia aje kwa nini kukuza sport yenu kwa Tanzania?
Wanachangia kuuza mpira ya Tanzania wanawake. Ndio maana unaona kila time wanaita wanawake kuja kuwaongelesha nini, ile watu wapate ile motivation ya media tena. Unajua hapa Kenya sometimes mimi nasemanga kuonyesha mpira za wasichana zinaweza saidia. Mimi mtu anaweza niuliza nimpe msichana mmoja Kenya. Kweli mimi najua ni mchezaji mzuri mzuri, akienda mahali mchezaji mzuri.
Kitu ya kwanza video. Mtu hana video, so utamsaidia. Ama mtu ako na video mbili ama tatu na hiyo ni ya kitambo, si ya sasa hivi la kwa sasa. So inakuwa ngumu hata kupeleka mtu mahali. But Tanzania game zinaonyeshwa za wasichana. So ukitaka hata clip yangu ukienda pale YouTube unapata. Kule inakuwa rahisi.
Okay. So mostly mko kwa mtandao sana, ambao sasa ukiangalia hata si football peke yake, unaweza Tanzania show busy iko juu sana. Unapata game ya Simba na Yanga, kuna msanii amekuja kuangalia mpira. Unaona, game ya Simba na Yanga unapata this celebrity were there to support the team na media and such. Ushaona? Unathinking hiyo ndio kitu tuna lack kama Wakenya.
Hiyo ndio kitu tuna lack. Unapata kule maybe Alikiba ametoa wimbo ya Simba, ukienda kule Diamond ametoa wimbo ya Yanga. Yaani hizo vitu unajua vitu zingine yani ni sisi tu takana tufikirie.
Okay.
Msanii mgani anasupport hii timu yenye umesema sijui FC ama sijui Gor.
Gor Mahia.
Ehe. Nani anasimama kama msanii, mimi ni wa Gor. Mimi ni wa hivyo. But Tanzania unajua tu mtu wa Simba.
Simba.
Huyu ni wa Yanga.
Sure.
Kwa sababu anatoa nyimbo za Simba, anatoa nyimbo za Yanga.
Okay.
Wanakuja game ya Yanga, wanakuja game ya Simba. Na game ligi ikiisha. Hata ule wa sometimes kuna wale maybe wana support Yanga, but Simba ikichukua ile tu kuja ku make sure nao wanakuja tu.
Okay. Swali la kizushi, Jentrix, ni kitambo sana sisi kuona national team. Kitambo sana kuona national team na mitandao Jentrix lineup ikitoka tu Jentrix, Jentrix. Before tukuje kwa hii national team iliitwa juzi, ni kitambo sana sisi kuona national team. Ni nini sisi hatujui kama mashabiki? Maana tukiona Simba unafunga mabao. Hata tukiona national team yetu tuna like striking force and we are there.
Siwezi jua. Ni coach ndio wa kuita wachezaji, hatuwezi mpangia. Kwa mimi siwezi sema tu coach, mbona hujaniita? Hapana, kuna watu wengine labda wanatakana waonekane. Sisi tushaonekana. Tuko na timu tunachezea. Wale wenye wako huko nyuma au wenye wanaitwa mimi sisi maybe labda sisi tukiitwa au huko nyuma wataonekana aje? Sometimes yeye coach ndio wa kuamua kama atakuita ama atakuita. Kama ameamua kuita unaenda.
Kweli. Na hii kitu haikukati kama player, maybe you know you are performing, you are top scorer in your team na now you party national call up and such.
Ukiweka kwa kichwa ndio huwa inakurudisha morale chini. Lakini kama ushakubali unaendelea tu na maisha yako.
Okay. Kwa hivyo tu expect kuona bado kwa national team. Okay. Mashabiki unajua sasa Kenya lineup ikitoka ama national team ikitajwa squad, kila mtu wapi Shikangwa, wapi Shikangwa, wapi Shikangwa. Unajua maybe haiko comfortable kuongelea, lakini hiyo imekuwa sana kwa media. Jentrix iko wapi, Jentrix iko wapi? Lakini venye umesema kweli ni waamuzi na coach ndo wanajua sababu na nini. So next time tukipata chance kuwa na coach tutamuuliza hiyo swali.
Labda muulize.
So yeah, nini Simba umepiga season ngapi huko?
Aha, moja moja, nilichapa moja nikatoka, nikarudi, nikachapa ingine nikatoka. Sasa ni nne. But I think kuna njia tena zinafunguka natoka.
Tupe exclusive.
Anytime naweza toka pia Simba.
Tunaona mmemaliza ligi mkiwa the champions. Unaona? Na watu wengi walikuwa wana expect bado kwa team. So bado unarudi Simba ama?
Na sirudi. Nimepata challenge nyingine.
Okay.
But Simba ni nyumbani. Isipo manage, but mimi nataka niende nikiendanga.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo next season hauko Simba. In either way.
Sitakuwepo.
Okay.
CECAFA hata sitakuwa nao.
Okay. Before tukuje hapo tuambie unaenda timu gani na kwa nini unatoka Simba na ni challenge gani pia unataka. Let's take a short break. My good people, niliwaambia if you are looking for a place to chill, a place to relax away from home, Laurel Resort got you.
Located along Mawenzi Road, Upper Hill. Check this video. Welcome back guys. Bado tuko na Jentrix. Jentrix amesema anatoka Simba. Ubaya ubwela. Eh? Anapata a new challenge. Lakini guys, Jentrix before aende Simba mara hii mara ya nne tulikuwa naye kwa show time ya ilikuwa ya time ya CHAN.
Chani.
Time ya CHAN Jentrix akatuambia sasa amepata challenge mpya na kidogo tunamwona Simba. Sasa tuna wasiwasi, how sure are we sasa wewe? Season ikianza tutakuona Simba. But then Jentrix Simba kwake ni kama nyumbani.
Hata nisipoenda nitarudi tu Simba, mimi sina shida. Mimi sina shida.
So
Penye wanakubali unaenda. Simba watu wananikubali.
okay.
Mashabiki wananikubali.
So ukienda huku ukikataa, always home.
Ah, pale tu.
Okay. Kwa hivyo saizi unatoa sure unatoka. Naona sure mashabiki wako.
Natoka.
Waambie kitu. Waambie kitu mashabiki wako.
Kwa mashabiki zangu wa Tanzania na wa Kenya, mimi nashukuru kwa support yenu. Mmenitoa mbali, chini, juu, kila mahali. Nimefurahia na support yenu. Hata penye naenda muendelee kunisupport na nitashukuru kwa support yenu.
But literally hajatuambia pale anaenda, lakini amesema it's a new challenge. Una feel ni nini imekutoa Simba, challenge mpya ama mkwanja kidogo umeongezeka?
Ana challenge. Challenge ndio imenitoa Simba niende mahali pengine nipate challenge na pia nizoee.
Yeah. Na ukiangalia Jentrix ni one of the players wenye beyond Tanzania umecheza timu za nje sana, umeenda China, umeenda Finland, umeenda Turkey. Hii experience ya kucheza away from Africa.
Challenge ni kubwa. Sometimes mpaka unasema heri nyumbani.
Let's speak on your first experience here kutoka nje. Mara ya kwanza kutoka nje ulienda ulikuwa Turkey.
Hataki. Kule coach ndio hakuwa anatupenda, but tulikuwa tuna work, tuna score, but kule timu ikifungwa ni foreigners. Timu ikishinda wote mtafurahia. Hivyo ndio hiyo challenge ilikuwa kule.
So mkilose ni foreigners. Hiyo time ulikuwa ulienda Turkey ulikuwa peke yako kama Mkenya?
Foreigners. Mimi nilikuwa Mkenya peke yangu, kuna wenye walikuwa sijui wapi? Hii timu Zimbabwe.
Okay.
Kuna mmoja alikuwa Zimbabwe, kuna wengine alikuwa anatoka jina imepotea. But tulikuwa na Afrika karibu 5
So mkilose,
ni Africa
mkiwin, team as general.
team.
Hiyo iko na wakata kivipi?
Sasa sisi tulikuwa inaonekana to work. Sisi Afrika tunaonekana mu work zaidi kuliko hata wenye wako ndani. Wenye wa hiyo country. Nyinyi inaonekana mu work sana.
Na mnapata support kwa mashabiki.
Walikuwa wanatupea support.
Okay. Na for in case ulitoka kama top scorer in hiyo ligi ya Turkey ama
Nilienda kama ligi iko katikati, but nilitoka na 7 goals. I think so. Kwa 7.
7 goals. Hiyo time umetoka fresh to umetoka kaka ilikuwa Vihiga, ulitokea Vihiga ukienda Turkey.
Ilikuwa Vihiga. Nilitokea Vihiga.
What a move.
Ilikuwa kama ligi inaendelea.
What a move. Because see umetoka I know kuna at a time uko Vihiga bado uko high school. I remember kuna time uko national team bado uko high school. So you direct from high school to Europe.
Yeah.
It was a dream come true.
Vihiga sio kukaa sana. Yes. Natamani sana kucheza nje. Hiyo ndio ilikuwa timu yangu ya kwanza kuchezea nje.
Chezea nchi. Hebu tupe tu wanasema umbea kidogo. How was the reaction now that sasa umeambiwa umepata time hapa kwenda Turkey na nini? Ilikuwa wapi hiyo reaction ilichukuliaje na ilikuwaje?
Nilifurahia. Yeah.
Ulipataje hiyo information?
Alafu
Nani disclose information?
Agent ndiye alinitafuta nikiwa Vihiga, I think wakina Shilota ndo walimconnect na mimi. Hiyo siku nilikuwa naogopa kuongea hata na mzungu. Yaani mzungu mpaka ikabidi nimewekewa mtu pale. Eh? Ya akiongea na nitranslatea mimi naongea. Sasa najificha tu. Najificha mpaka hata sitaki watu wasikie nikiongea na ati kwa sababu naongea na mzungu.
Mlikuwa one on one.
Sasa ilikuwa kwa video.
Eh.
Sasa nikaconnectiwa na Doreen ule alikuwa FKF pale.
Eh. Nabwire. Nabwire namjua.
Anaanza kunitranslate, anasema na mimi mwenyewe nimeogopa mara ya kwanza kuongea na mzungu. Ai, ai, ai. So vile nilikuja nikaanza kuzoea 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 kuzoea, nikamzoea.
Eh. Hiyo experience sasa umepiga video call sasa, ndo hiyo ndo mara yako kwanza pia kuwa na agent. So ame disclose I will be your agent na
Yeah. Akaniambia nataka tukue na kwa sababu lazima mkuwe na contract na yeye ya kwake.
okay.
Yeah. Kuna vitu nataka ufuate. Sasa nilikuwa naogopa hata kuongea na yeye direct. Sasa naambia huku mwambie hivi.
Ni English ilikuwa nakusumbua maneno?
Hata siwezi toa kwa sababu ni mzungu, nimeogopa. Ni mzungu siwezi ongea.
Ile
Anasikia kama na tense. Eh? Hivi naambia huyu anaongea, naambia huyu anaongea. Ni yeye kitu yenye anaambiwa ananiambia naongea. Namsikia lakini mpaka atranslate nisikie vizuri. Ah.
hata ile English kidogo ulikuwa nayo imeisha.
Ilipotea yote.
It's funny ni ati ukiwa kweli unaweza panic mpaka ukashindwa kuongea English. Lakini kusikia English tena, Jentrix.
Unasikia, nilikuwa nasikia lakini lazima translate.
Translate. Okay. So alikuwa karibu na Nabwire.
Ah, si pale wote Nabwire alikuwa Kenya, mi Vihiga kule, ako huku Nairobi, ako huku eh.
So mli connect calls. Okay. So akakwambia
Akaniambia nataka kuwa agent wako nini nini, nikakubali kwa sababu sikuwa na mtu ananisimamia. Nikamwambia wacha niongee na brother yangu hivyo na familia hao wakakubali.
Ndo akakuja nayo deal ya Turkey. The same same day ama after some time after kuongea na family?
After some time kama nimekaa kidogo.
Hapo huko nini Kakamega.
Yes. Hiyo deal imekuja kama nimemaliza ile CECAFA ile yenye tulicheza 20 20 na yenye ilikuwa Nairobi nikicheza nikiwa Vihiga. Hiyo ndio hiyo deal sasa ilikuja
Akakuja. Na ali disclose,
mwenyewe
alikuwa approach.
na agent ndiye akakuja akanitafuta.
Kwambia sasa nenda Turkey. Au kulala hiyo siku.
Si kulala hataki kwenda alafu sasa nakumbuka nataka niende airport peke yangu.
Singize ikuji. Unapanda ndege.
Niliamka mapema. Sitaki niachwe.
Yaani uko Nairobi hapo kwa ocha.
Nilikuwa sasa niko Nairobi, nakaa kwa nani? Sina mtu Nairobi.
Eh?
Nyumbani. Na sasa sister yangu ndo alikuwa ameoleka huko Nairobi. So hiyo time ya kutoka ndo nikakuja nikakaa huko.
Ndio utokee huko. Singize ikuji.
Sasa nikafika kule ndo siku ya snow. Nilikuwa natetemeka mpaka na vidole.
Baridi.
Hey!
Eh?
But agent alinikujia airport, yeye alitokea kwake ndio akanipeleka kwa timu.
Mkaenda naye hadi huko. Okay. So ukatoka Turkey ndo pia ukaenda China.
Nilitoka Turkey nikarudi Simba.
Ulitoka sasa ukasign Simba.
Nilitoka Turkey ndio nikasign Simba 6 months. Turkey nilisign 6 months, Simba nikakuja nikasign 6 months. Nikaenda China nikasign 6 months, nikakuja nikasign Simba 1 year. 1 year, 1 year.
Simba huyu msichana amekuwa akiwachezea. Wewe nataka ukirudi si Simba. Na akirudi bado Simba bado ana perform. Anasema ubaya ubaya ubwela.
Ubwela.
So ukatoka China, China pia ilikuwa aje huko China?
China ilikuwa mbaya. But sema ile kucheza ndio sikuwa napata ile time ya kucheza.
Kwa mnakula zile uko unapata playing time.
Yeah.
Okay. Mlikuwa mnakula zile food au zile.
Zilikuwa, but sasa mimi nilikuwa naangalia kitu ya kula. Kimoto. Ndio ilikuwa pala, kitu ilikuwa pala, lakini sasa pilipili. Yeah.
Haelewi kitimoto ni nini?
Pork ndio ilikuwa chakula yao smart pale na vitu tu zingine, chapati sometimes walikuwa wanapika.
Wewe kama Mluya hakuna ugali huko.
Ningekuwa najipikia mwenyewe ningebeba, lakini sasa penye nilikuwa nakaa nyumba kama lakini haina mahali pa kupikia.
Eh, unakaa clubhouse.
Place tu nzuri ya kukaa hivi, lakini sasa place ya kupikia ndio huko wameweka.
So mnyi mko mnaletewa tu chakula.
Chakula ama ni kama niseme mchezaji yaani mchezo zote wanakaa pale, wenye wanakimbia, wenye wanacheza mpira nini. So mnaenda kwa wako na mall ya kukula wote.
Okay.
Hapo kwanza unaenda wewe ni black peke yako. Kila mtu anakuangalia tu hivi. Yaani unataka hata kuanguka. Sasa mimi nilikuwa nafika pale na sababu chakula yangu natoka. Na chakula ni 6.
6.
Ha, 6.
Hizi ikifika saa 4 uko empty.
Alafu
Oh, juu walikuwa na Mluya.
kama una sijui ndo snacks nini. Hai, yes. Sasa chakula si ile chakula utasema utakula chakula nyingi.
Kabaiti tu. Je, tuko tunamalizia. Hapo nyuma ulisema ulitupa reason kwa nini hatukuoni kwa national team, ukasema naombea coach na nini na nini. Lakini mafans wako wengi wanataka kuona urudi tena kwa national team. Ushaona? Eh? So mimi nakupa hii chance wewe kuongea na mafans. Eh? Umeongea na mafans wako wa Simba, nataka uongee na mafans wako pia wa Kenya because East or West, home is the best. Unajua, ni pride pia wao pia na ni najua ni watafurahi sana pia next time wakuone kuwa umevaa jezi ya Kenya. So just talk to them.
Mimi tunaweza sema time ikifika nitarudi. Wanikaribishe vile nitakuja na mimi nitafurahia nikirudi national team.
Okay.
Yeah.
Thank you. Shukrani kwa kuja tena. Na tunataka kutoka tena huko place unaenda, place hujatuambia unaenda. Ukikuja tena tutakuhitaji tena kwa show.
Hiyo sisemi saa hii, labda mtasema tena alisema. Sasa.
Ukikuja ukitoka place umeenda, at least hii pia tunakutaka pia ukuje ucheze ligi ya Kenya.
Timu gani?
Eh?
Timu gani?
Ah, mimi sitaji school team lakini wewe ungetaka kucheza ligi ya Kenya
Kwa saa hii bado.
in future?
Nitakuwa nishazeeka sasa, miaka nazo zinaenda. Sirudi kwa mtoto.
Lakini una miaka ya kurudi Simba.
Simba mara 100.
Eh. Anasema kama una D2 utaelewa. So thank you guys kwa kuwa na sisi. As usual nilisema msiwe mnatoka bure kwa hii show. Make sure umerudi nyuma, at least umepata kitu. And please guys, please guys, subscribe. Road to 5,000. 5,000 to 10,000. Ndio tupate morali ya kuwaletea ma top stars huku. Thank you guys kwa kuwa na sisi. Please subscribe, like, share and comment hapo chini. See you in the next video.
Kenya Football Dialogue. Talk the game, live the game.